Watu ambao wamejitahidi maisha yao ya kiroho, at least usikie ya kwamba kuna sehemu ya roho nimepanda na kuna kitu ambacho ninaweza kutekeleza katika anga za kiroho, lakini imeshindikana. Ni kwa sababu gani? There is somewhere ulikuja ukaingia na hujaweza kutoka hapo. Bwana asifiwe sana. Sema leo ninatoka. Sema kwa sauti, leo natoka. Bwana asifiwe sana. Because devil is a liar. Shetani ni muongo. In fact, I'm calling him a bastard. Shetani ni muongo. Kila wakati anatujaribu, is everywhere. Is trying us. Is trying us. No way that you can worship God in truth and spirit ukose mapigo. Nani ametuwekea hiyo? Bwana asifiwe sana. Hautakuwa katika ukweli ukose hii roho ikose kuja kupigana na wewe. Hautakuwa katika mambo ya Mungu hii roho ikose kutafuta njia na mbinu ambayo inataka ikuweke chini. So that's why unasikia you are surrounded. Wewe umezingirwa na mambo, umezingirwa hapo na vitu ambazo unajaribu utoke ndani yake, lakini hautaweza kutoka. Na hiyo sio kusema wokovu imeenda. Still we are saved, still we have God as our personal savior. Bwana Yesu asifiwe. Still we have God. Already we have testimony. We have testimony. We proclaim Jesus as our personal savior. But there are things that have tied us up. Wewe hujui, hujawahi jaribu kufika mahali unajipata hautafika. Haujawahi tumaini kuwa katika level fulani na ukakuta ya kwamba hautakuwa katika hiyo level. Haujawahi tamani kufanya kitu ukute ya kwamba hicho kitu hakijafanyika. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Proverbs chapter number 6. Proverbs chapter number 6. Thimo 6 mlaini wa 4 na 5. Proverbs chapter number 6 verses 4 and 5. Kiingereza inasema, give no sleep to your eyes, no slumber to your eyelids. Deliver yourself like a gazelle from the hand of the hunter, and like a bird from the hand of the fowler. Nasema ya kwamba usiruhusu macho yako yakapata usingizi. Usiruhusu macho yako yapate usingizi. Usiwe na nafasi ya kulala. Bwana asifiwe sana. Usiwe na nafasi hiyo ya kuachilia usingizi ije kwako. Why does Solomon says this? Ninakumbuka Yesu alipokuwa anaongea wakati mmoja, maandiko inasema ya kwamba walienda kwa shamba wakapanda mbegu nzuri, lakini asubuhi walipoamka wakakuta ya kwamba zile ambazo zimemea kuna magugu katikati yake. Sasa wakauliza, ni nani aliyepanda hii magugu na sisi tulipanda mbegu nzuri? Yesu akawaambia, adui ndiye alipanda magugu wakati watu walikuwa wamelala. So wakati wa kulala umeisha, ni wakati wa kuamka na kutetea haki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kuamka na kupigana vita. Nilikuwa naambia pastor ya kwamba now there is a fight to be fought. Lazima kuwe na vita, tunapaswa kupigana. Ni kwa nini kunaenda vile ambavyo kunaenda? Ni kwa sababu Satan is not happy at all. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo wakikosa kujua hivyo watashambuliwa na wataenda chini. Ndio maana utasikia roho yako kuna mambo ulikuwa unataka unapenda, lakini sasa hupendi. Kuna ibada ulikuwa unapenda, sasa hupendi. Ni kwa sababu gani? Satan is fighting, is fighting ili aone ya kwamba hutafika kile kiwango cha kumhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inasema give no sleep to your eyes, no slumber. Hata kusinzia Kamatwa tu. Bwana asifiwe sana. Halafu hapa inasema deliver yourself like a gazelle, ujinasue kama swala kutoka kwa mtego wa mwindaji. Ujinasue. Ni mambo gani ambayo yamekuja katika maisha yako yanakulemaza? Ni mambo gani yamekuja katika maisha yako yamekufinyilia? Ni nini haswa kinakusonga katika maisha yako? Aidha inaweza kuwa ni ugonjwa, aidha inaweza kuwa ni ulemavu wa aina ingine, aidha inaweza kuwa ni mambo unaangalia hapo kwa nyumba, unaona hapa hii ni mateso iko hapa, inasema ujinasue. Bwana Yesu asifiwe. Ujinasue. Sasa hapa hatuongei maneno ya Mungu, tunaongea juu yako. There are places where you need to work it out your own. Unapigana wewe mwenyewe, unajipigania, unasema sasa, hata kama waliniweka kwa mtego, mimi nitatoka. Hata kama walinilemaza, mimi nitatoka. Mimi sitakubali haya maisha niendelee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Because hiyo ni kiwango yako. Kuna sehemu ya Mungu na sehemu yako. Sasa anasema ujinasue, ujinasue kama swala. Swala akitegwa na mtego, nafikiri huwa anarusha aidha miguu, anarusha mateke, anajaribu njia ambayo anaweza kutorokea. Lakini wengine wetu kuna kiwango tulifika tukakubali mambo mengine katika maisha yetu, tukasema hii ilikuja, okay, nimejaribu, nimeshindwa, wacha ikae vile ilikaa. Kuna watu nilikuwa nawaambia hata sometimes wakati tunaimba nyimbo tuangalie mwimbaji aliimba hivyo kwa nini. Sawa, kuna mwimbaji aliimba na sio vibaya, maybe kuna situation alikuwa ndani yake, kasema ya kwamba nikubali yote ambayo yanakuja, kama yanakuja Mungu atukuzwe. Nyamukira maria mothe maroka, nimeongea Kiswahili kwa sababu yako. Agikorwo maroka nigetha Ngai ambarario. Eh? Reke meke atia? Na utakubali akuje. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati wa kusimama na kusema hii ambayo imekuja isikuje. Sio vitu zote zinakuja kwako zinafanya Mungu atukuzwe. Na kama ni ya kutukuza Mungu, kwa nini hatujatoka katika hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale ambayo yanakuja ili Mungu atukuzwe ni Lazaro amekufa. After few days amefufuliwa. Lakini hiyo yetu inatoka January mpaka inafika December, inamaanisha something is wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe. And that's why we need to come out of that. That's why unahitaji urushe mateke. Kama ni mateke unarusha. Kama ni maombi, don't give your eyes sleep. Omba mpaka something happens. Hallelujah. Hakuna wakati wa kulala. Hakuna wakati wa kusema nimelemewa. We fight our battles and we come out of those battles. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji upigane vita yako na utoke kwa hiyo vita. Hii sio wakati wa kukaa hapo na kusema ya kwamba ninalemewa. Ni my husband, I don't care. I'll pray until that husband changes to command things in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ni kutoka. Na wakati wa kutoka unatokanga mbio. Mwambie mwenzako unatoka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walisema Molive don't run, just run. Just run. Wakisema Molive don't run, wewe run. Just run. Kimbia sana utoke kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia sana ujinasue. Waliweka mtego na wakakunasa, lakini jioni ya leo nimekuja nikwambie ni nafasi yako sasa ukatoke kwa hiyo mtego ambayo alikunasa nayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni maneno waliongea, hata kama kuna uchawi ilikuwa, Bwana asifiwe sana. Hata kama waliloga wewe, unajua Unaweza kuwa unatembea, kumbe unatembea na umerogwa. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wako huku na wamerogwa na wanatembeanga. So hata kama walikuroga wakaenda kwa mchawi, say this is a time ya kusema ya kwamba uchawi yao na maneno yao haina nguvu juu ya maisha yangu. Nimetoka na mimi nitafanikiwa na nitaendelea, maisha yangu yatakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ni kujinasua, ni kufanya nini? Hakuna wakati utasikia kufanya lile. There are times utakuwa so much oppressed. Hata nimekuja kugundua sometimes mi nimeangalia nikaona hata wakati mwingine mtu anataka sana aje kanisani, anataka sana hata wengine hata wanajipanganga hey, anajipanga mapema, Sunday nitakuwa hapo by saa 3, lakini haujuaji masaa ikiisha. Ni kunaswa. Bwana asifiwe sana. Mnasile, you are naswad, but today we are coming out. Sikiza kitabu cha Zaburi, Zaburi 91 ni kuma Psalms chapter 91 iko wapi Zaburi? Oh, tuko online. Zaburi 91 mstari wa 3 inasema, surely he shall deliver you from the snare of the fowler and from the perilous pestilence. Sijui ni nani ako na Kiswahili anisomee hiyo. Nani ako na Kiswahili mahali? Nisomee tafadhali Misheki.
Biblia inasema, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji.
Inasema atakuokoa na mtego wa mwindaji. Ndio walikukamata, walikuwinda na wakanasa wewe, lakini hiyo sio kusema ya kwamba utaishi ukiwa mateka yao. Ni lazima utoke. Yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Kukunasa sio shida, mtego sio shida. Either kama walikunasa, hiyo is not a problem. It is not a problem to you. Hata kama ulinaswa, hata kama akili yako waliinasa, hata kama maisha yako waliinasa, maandiko inasema he will deliver you. Bwana Yesu asifiwe. Atakuokoa. Bwana asifiwe sana. So it doesn't matter wewe una feel namna gani. Sio vile ambavyo unasikia. Hata kama walitunasa, tunatoka. Sema tunatoka.
Tunatoka.
Haleluya.
Amen.
Walitunasa ndio wakati hatukuelewa, lakini huu ni wakati wetu tukaachilie mashambulizi na tunatoka kwa hiyo mitego yao. Kwa jina la Yesu atakuokoa kwa mtego wa mwindaji. Bwana Yesu asifiwe. Waliweka mitego na ukapita hapo na hukujua. Waliweka mtego ukaenda ukaingia kwa mtego yao na ukaanguka hapo. Na hiyo sio kusema ya kwamba unaishi kwa hiyo. Just realize where you are. Wewe ukishajua ya kwamba mimi nimeshategwa, sasa ni wakati wako wa kujinasua kutokana na mtego wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wetu wa kujinasua kutoka kwa mitego yao. Haleluya. Hebu nikuonyeshe mtu mmoja katika Biblia. Najua hatujamaliza kusoma hiyo na hatutaimaliza, imeishia hapo. Genesis chapter number 32. Genesis chapter number 32. Na kuonyesha mtu ambaye alikuwa anashinda na akajua ya kwamba ako na shida na akasema ya kwamba mimi hii shida haitanikula, nitatoka. 32, tusome mstari wa 22. Kwani niko wapi jameni? 32 verses 22. Na mbona hausomi Meshaki na umefika?
Sema Mwanzo 32 mstari wa 10, mstari wa 22. Akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki.
Akawatwaa wake zake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki. Tunaongea maneno ya Yakobo. Huyu ni Yakobo sasa after ametoka kwa Laban. Na sasa anajitayarisha kwenda kukutana na Esau. Maandiko inasema ya kwamba kuna hiyo sehemu ambayo alifika akachukua watoto wake na wake zake na vitu ambazo alikuwa nazo akazivukisha hiyo mto ng'ambo hiyo ingine, alafu kukaenda namna gani? Twende tu, twende tu. Hata unaweza kuketi, soma ukiwa umeketi, umepewa ruhusa.
23. Akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
Hata vyote ambavyo alikuwa navyo akavivusha.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Sasa after amefanya hiyo yote, after amechukua zile ambazo alikuwa na uwezo wa kuzichukua na kupeleka ng'ambo hiyo ingine, that is human effort. Hapo ndipo nguvu yake ilikuwa imefika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nguvu yake ilikuwa imefika. Maandiko inasema after amevukisha mke wake na akavukisha vyote ambavyo alikuwa navyo, sasa kukaja mtu akamenyana naye mieleka tangu mpaka alfajiri. Bwana Yesu asifiwe. Because there is something that Jacob wanted in his life. Yeye alikuwa na utajiri. Sasa sio utajiri alikuwa anataka. Sasa sio ngamia alikuwa anataka. Sio mke alikuwa anaomba. Hakuwa anaomba watoto, ako na 11. In fact hata ni wengi. Wake ni wawili. Ako na ng'ombe, ako na ngamia, ako na vitu zote ambazo mwanadamu utajiri wa wakati huo ungempatia. So chochote ambacho alikuwa nacho, kama saa hii tungemuita milionea. Lakini akajua there is a problem in my life. I need to change this. Bwana Yesu asifiwe. I need to change this. Ni kwa nini sifanikiwi? Eh? Ni kwa nini sifanikiwi? Ni kwa nini haya mambo kila mwezi yananikalia? Ni kwa nini haya mambo kila mwaka ikifika mwezi fulani yananikalia? Ni kwa nini kila wakati ikifika muda fulani kuna jambo huwa linatendeka katika maisha yangu na hili jambo silifurahii? Ni kwa nini hayo mambo huwa yanatendeka ndani yangu? Akajiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama amekuwa kwa Laban, anajiuliza ni kwa nini mshahara yangu imebadilishwa mara hiyo yote? Ni kwa nini lazima ning'ang'ane? Nakumbuka ako na baraka ya Mungu, kwa sababu wakati mama yake alikuwa mjamzito, alienda kwa nabii akaambiwa ndani yako kuna mataifa. So huyu kijana ako na baraka ya Mungu, lakini angalia ndani yake kuna mng'ang'ano. Hata Esau hakung'ang'ana kama Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mshahara anapata, lazima afanye sarakasi, na anabadilishiwa usiku tu, anabadilishiwa. Akaangalia akaona this is not good. Haleluya. Naongea na wewe kwa sababu najua Mungu amekubariki. Kuna watu ambao wako na baraka ya Mungu hapa. Kuna watu ambao wako na maisha mazuri hapo mbele. Kuna watu ambao wamepangiwa mambo mazuri na Mungu. Katika mipango ya Mungu akikupangia, alikuwa amepanga mambo mazuri juu ya maisha yako, lakini jiangalie. Bwana Yesu asifiwe. There are things that you are still fighting with. Although God has blessed you, you are still fighting some battles, na hizi battles hazijaisha katika maisha yako. It is now time tutoke kwa hiyo mtego. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Bado Ukaokoka, ulipokuwa unahubiriwa ukaambiwa kwa Yesu ni kuzuri, hakuna mashida, ni mteremko. Wacha uingie mpaka unajuta. Hii ndio nilikuwa naambiwa. Hii kwa Yesu kuna mteremko, ndio hii sasa. Na si ati Mungu hakusikii. God hears you. But because there is opposition, kuna opposition katika maisha yako. Sasa unakuta ya kwamba hata kama uko na hiyo baraka haujaipokea, haitakuwa manifested katika maisha yako because there are battles you are fighting. Bwana Yesu asifiwe. Eh? There are battles that you are fighting. Hauwezi enda sana kama bado unapigana vita. Watu ambao wamemalizana na vita ndio wanaweza kwenda safari nyingine. Kama uko kwa vita bado hauwezi enda zaidi. Kwanza umalizane na vita alafu usonge hapo mbele. Lakini kama bado uko kwa vita hauwezi songa hatua ingine, na hii vita iko hapa. Angalia wana wa Israeli walipotoka Egypt, maandiko inasema wakapitia katika jangwa, na Mungu anasema ya kwamba hata wapeleka straight, wasije wakapatana na vita, waje wakaghairi, warudi nyuma. So walienda wakipigana vita, wakipigana hii wanakambu hapo, kwa sababu hawangeendelea kabla hawajapigana na hii, wajinyakulie hiyo nchi. So kuna mtu katika nyumba ameishi hapo katika hiyo vita, ile ulianza nayo bado ndio unapigana hata saa hii, haitawahi isha. Na kama umeimaliza, haujamaliza zote, bado unapigana. That's why unakuta Mkristo ameokoka, Yesu ni Bwana, tunaenda mbinguni, but we are still struggling. We need to come out. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tutoke. Mwambie mwenzako ni kutoka. Haleluya. Kujinasua kama swala. Bwana asifiwe sana. Every time ukimaliza this battle, na zinakujaga zinafanana. Ni kama kuna kamuchoro kalichoro hapo, wewe unasurura hapo tu. Wewe unasurura hapo. Si kama umeshawahi chukua chalk, ka insect kakipita uchore, ama kalamu ile ya wino. Ile kalamu inakuanga na rangi ya kumwagika. Inaitangwa nini? Ile kalamu tunaandikaga viti nayo. Kile kiblack pen kikubwa, kile kinono. Ukiona insect ikipitia hapa, uchore hivi loud, haitatoka kwa hiyo, itakaa hapo. Kuna watu walikuwekea mtego hapo. Sasa wewe unafikiri unaenda, but you are still there. But today we are coming out of that. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akazivukisha vitu zake na akabaki hapo, na mtu akamenyana naye mieleka usiku wote mpaka asubuhi, wanapigana wanapigana. Mimi alikuwa anafikiria ni Esau, lakini kulipokucha akasema nini? Usikia mambo sio rahisi vile ambavyo tunafikiria. These are not so easy. People must come out from gunias. Watu watoke kwa gunia.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Alipoona amshindi ni malaika. Alipoona amshindi Yakobo, akamgusa panapo ufungu
Wa paja lake.
wa paja lake. Paja ni wapi? Ni hapa? Eh? Ama ni hapa? Paja ni wapi? Si nilisikia wanatuonyesha mapaja ni huku ama ni huku? Sijui. Bwana Yesu asifiwe. Akamgusa ni hapa. I think ni hapa hivi. Akadislocatiwa. Sio kuanguka, akaguswa tu ikatokana. Ili at least aonekane kama ataachilia. Alafu kukaenda namna gani?
Ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ni wateguka.
Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Niache niende maana kuna pambazuka. Mimi sitaki kukutwa hapa na watu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, wewe unaogopanga watu watasema namna gani. Hii sio wakati wa kuogopa watu watakuongea namna gani, ni wakati wa kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe. Niache niende maana kuna pambazuka.
Akasema, sikuachi
Sikuachi.
usiponibariki.
Sikuachi. Kumbuka ameteguliwa. Ameteguliwa, is dislocated. Na jamaa ameng'ang'ana. Na ujue huyu ni malaika, sio mwanadamu. Jamaa ameng'ang'ana, anataka kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Anataka kutoka kwa hiyo situation. Amejua niko na problem, I need to come out of this problem. Hii maisha haitaendelea namna hiyo, nitatoka ndani yake. Akamwambia yule malaika, ndio umenigusa, umenitegua, lakini sikuachilii mpaka unibariki. Kuna mtu katika nyumba atasema, nitang'ang'ania maisha yangu, nitapigania haki yangu, nitatoka kwa hii ulemavu, nitaondoka kwao. Hata kama familia yetu hawatafanikiwa, mimi nitafanikiwa. Hata kama watoto wao waliongea, mimi sitakubali hiyo maneno. Nitatoka kwa maneno yao na nitakuwa huru. Kuna mtu atajitetea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasema mimi sikuachilii mpaka unibariki, sitoki hapa, siachani na wewe, lazima utanibariki, siachani na wewe. It doesn't matter sauti inasema namna gani, haijalishi kama ujisikii ama unajisikia. Hapa sio mahali ambapo tunangojea tujisikie, ni wakati wa kujitetea. Hata kama hujisikii, unasema when I'm weak I am strong, nitapambana vita na nitatoka nikiwa mshindi.
Hallelujah. Glory to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigana vita. Shetani hafurahii kwa sababu yako. Let me tell you. Hatafurahia. Hatafurahia. Ndio maana unaona Ruthu anapanga hii inapanguliwa. Wanapanga ingine inapanguliwa, lakini hii haipanguliwi, nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hiyo nitakuja hata kama nitakuja saa 8. Hiyo haipanguliwi. Hata yako ni ngapi imepanguliwa? Umepanga ikapanguliwa, ukapanga tena ikapanguliwa. Leo simama useme shetani piga, shetani piga kanene ndigi pia Mwathani agocwo.
Amen.
Wewe unaona huyu jamaa anampeleka Yesu juu ya ghorofa, namwambia jiangushe hapa kwa sababu imeandikwa ati malaika watakushika. Huyu jamaa anaanga adabu. Anampandisha tu. Na listen, sio Yesu alipanda, alipelekwa. Akampeleka hapo juu, akamwambia sasa jiangushe. Yesu alimwambia niondokee. It is now time ya kumwambia niondokee. Kile ambacho ulisuilia nifanikishe, nitafanikisha. Ulikataa na masomo yangu, watoto wangu watasoma. Ulikataa na ndoa ya mama yangu, mimi nitakaa kwa ndoa kwa jina la Yesu. Ulikataa ili tuwe matajiri. Tumetembea miguu tukienda shule, sisi tutatembea na viatu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia niachilie. Haleluya. Baba yako hana shamba, wewe nunua yako. Bwana asifiwe sana. Maisha haya tunaikataa. Kile ambacho hawakupata sisi tunapata. Tunaondoka kwa mizizi hiyo ya kimapepo. Wale ni kung'ang'ana. Wakamenyana mpaka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akamwambia nini? Na namaliza, na namaliza, na namaliza, na namaliza mimi niende.
Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli.
Bwana asifiwe sana. Things must change. Hapo ndipo baraka imekujia. Maandiko inasema ya kwamba akamuuliza, wewe unaitwa nani? Akamwambia ninaitwa Yakobo. The first time Jacob spoke truth. Huko kwingine alikuwa anasema mimi ni Esau. Bwana asifiwe sana. Wakiambiana na Labani, usisae malaka, hiyo ni yako. Anatoka usiku, anaenda mahali zinakunywia maji, anaweka miti ya sijui ya mielezi ama ya mioloni, sijui ni miti gani. Jamani, mchawi anafanya uchawi yake, zinazaliwa zile anataka. Labani akiangalia anaona kondoo zake zinapungua, hajui huyu jamaa aliweka kwa nyumba ni nani. Bwana asifiwe sana. Kudanganya, kudanganya, kudanganya. That was his weakness.
Unyang'anyi, that is his weakness. Akaona niko na utajiri, niko na watoto, niko na kile ambacho ninataka kuwa nacho, but I have a problem. I need to come out of this problem. Mi nataka niondokewe na hii taabu, ninataka niondokewe na hii ulemavu. Sasa ni wakati wa kutoka. Wakamenyana, akateguliwa, akasema sikuachilii. Mtu ajitetee jameni. Bwana Yesu asifiwe. Jitetee. Na nakwambia hivi kwa sababu najua shetani hata kuachilia ujitetee. Hata saa hii utaenda ujaribu kuomba, usikie kausingizi ndio hiyo. Kwanza inakujaka saa 2. Alafu inapotea saa 9. Saa 9 akili inakwambia na sasa ukianza maombi saa hii na ndivyo utaamuka mapema, si utashinda ukisinzia kwa kazi. Sasa unafanya kazi ingine usiku ya kutafuta usingizi. Na inafika saa 10 na hujalala. Sasa unaamka unasema afadhali ningekuwa ninaomba. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo mambo imekuharibikia. Today, hata kama ulinaswa, mwambie mwenzako, hata kama ulinaswa, jiokoe kama swala kwa mtego wa mwindaji. Bwana asifiwe sana. Leo ni kutoka. Haleluya. Kuna vitu mingi sana tumezuiliwa. We have done all what we can do as human beings, but it is of no avail. Hatutafika hicho kiwango. Tumejitahidi yetu, tumevukisha zile ambazo tunahitaji tuvukishe, mpaka unakaa unajiuliza, mimi Mungu ni dhambi gani nilifanya jameni? Umeshawahi sikia mtu akijiuliza mimi niko na dhambi gani? Unatubu dhambi yako, unatubu ya watoto yako, unatubu mpaka ya nyanya yako na hata umjui. Ili uone kama Mungu atakusikia. Na bado hajakusikia. Leo ni kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sio ati ni rahisi. Kumbuka Bartimaeus wakati alisikia Yesu anapita, alianza kuitana. Na alipokuwa anaitana, in fact wale watu ambao walikuwa wanafuata Yesu, akina Petro, akina Yohana, wanafunzi wako kwa kikundi ya Yesu na wanajua vile ambavyo Yesu huwa anafanya, wanajua huyu mtu anaweza kupona. Ndio walikuwa wanamwambia nyamaza. Na ndio maana unaona Mika alisema a person's enemy ni watu wa nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale tu ambao mko nao hapo, hao ndio watataka wakunyamazishe. Leo kataa kunyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo kataa, wakikwambia nyamaza, unawaambia yes, my body is not strong, but nitaendelea kuitana. Itana Yesu. Mwana wa Daudi nihurumie. Msaada wako uko njiani. Bwana asifiwe sana. Wewe itana, msaada wako uko njiani. Maana hao hao tu walimwambia nyamaze, hao hao tu ndio walimwambia kuja, anakuita. Wale tu wanaotaka kukunyamazisha, my friend, hao tu ndio watasema uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao tu ambao walienda kwa mchawi wakuloge ili usiendelee, hao tu ndio watasema huyu arogekangi. Hao tu waliosema ya kwamba wewe hautaendelea kwa maisha yako, wakaongea kwa anga yako, hao tu ndio watakuja waseme na kweli tulifikiria tutamshinda, lakini huyu hashindangwi. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is taking over na kuja kukusaidia. Bwana asifiwe sana. But don't let your eyes to go to sleep. Inuka, usikubali vile wanasema, kataa maneno yao, jitahidi upigane vita. Bwana asifiwe sana. Jitahidi upigane vita, useme hata kama wanaongea, I'm speaking opposite. Kile ambacho wanasema mimi naongea kinyume na hiyo. Wakisema watakuja kwako, wewe wapige. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema umelaaniwa, sema mimi nimebarikiwa. Hata usiangalie maneno yao, hiyo ni bure. Jitetee. Hallelujah. In fact, they weaken you so that they can overcome you. Bwana Yesu asifiwe.
Ukiona wanakumaliza nguvu, wanakumaliza ili wakufinyilie. Usikubali kufinyiliwa, hata kama utasikia hauna nguvu, sema I am strong. In fact, sijui kama ni kuna mahali Biblia inasema let the weak say I'm strong. Eh? Si ndio? Inasema wale wanyonge waseme wako na nguvu. Paulo akasema in my weakness the strength of God is revealed. So mahali ambapo watakufinyilia wewe, amukia hapo useme mimi hamtaniweza. Bwana asifiwe sana, because we need to be strong. We need to be strong. We need to be strong. There is a fight to fight. Tuko kwa mtego lakini tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Uko kwa mtego lakini toka. Mungu atakusaidia. Umenaswa lakini toka. Toka. Don't listen to their voices. Watasema nyamaza lakini usinyamaze. Yule mama alifikiria mwenyewe, hakuitana mkutano, akasema hata kama hii ugonjwa hawatakagi kuiona, wanasema I'm outcasted, mimi nitatoka niende niguse vazi lake, mimi nitatoka. Aliamua ndani ya moyo wake. Sasa wewe na wewe amua leo ya kwamba mimi sitafinyiliwa, sitafinyiliwa. Unajua walikufanyia timing ama hujui? Ulifanyiwa timing. That's why unaona mwisho wa mwezi ikifika wanakamata pesa yote. Sasa nyumba kulipa ni kutoka tarehe 15 na hii ingine inakungoja. Wakafanya timing, wakajua hii ndio inakusumbuanga, wacha tushike hii. Now let us come out of that. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali ambapo wanafanyiaga mtu timing, wanajua hii tukishika tutamsumbua, lakini come out of that. Bwana asifiwe sana. So even if you have been weakened, don't worry, Jesus is in control. Wale ambao mnanitazama hapo kwa mtandao, please come out of that situation. Come out of that situation. Hiyo ugonjwa toka ndani yake. Yesu ana uwezo wa kukuponya. Yesu ana uwezo wa kukutendea makuu. Yesu ana uwezo. Toka, yeye atakuokoa kwa mtego wa mwindaji. Hata kama unasikia uko chini namna gani, Yesu atakuokoa kutokana na hiyo mtego. Tusimame kwa miguu yetu. Thank you Jesus. Rikababu sharabadagada. Thank you Jesus. Hallelujah Jesus. Kuna siku niliwahubiria hapa nikawaambia ni kuandika waliandika. Kuna maandishi. Na kama hujajua maandishi imeandika nini na utafsiri kile kimeandikwa, hauwezi ukatoka. Ni ujue wameandika sitaendelea, utafsiri seme mimi nitaendelea. Just like that. Sema leo ninatoka. Nini kinakusumbua? Hebu angalia maisha yako. What has been bothering you? Nini kimekuwa kiking'ang'ana na maisha yako? Ni nini hicho ambacho kimekuwa kiking'ang'ana na maisha yako? Kuna siku nasikianga roho amepanda na siku nyingine unasikia sina roho, kama sina Mungu ndani yangu. Ni ndoto zinakukimbisha. Ni wapi ulishikiwa? Ni mtego gani umeingia ndani yake? I want you to speak. Sema kila silaha ambayo imeandaliwa kinyume na maisha yangu haitafanikisha kazi yake ndani ya maisha yangu. Kila chochote ambacho kimo ndani yangu na kinajifananisha na mimi ili kinitese, nimekikemea kitoke ndani yangu kwa jina la Yesu. Sasa ni kujifanyia deliverance. Nimesema jinasue. Anza kuongea.
Shakatu ziperakadu. Thank you Jesus. Anza kuongea, sema chochote ambacho kimo ndani yangu kinatesa maisha yangu, kinanizuilia kuendelea, kinanizuilia nipite kiwango fulani. Sasa kwa jina la Yesu nimekikemea, toka uende, achilia maisha yangu, achilia roho yangu. Kila silaha yote ambayo iliandaliwa kinyume na maisha yangu haitafanikisha kazi yake kwa jina la Yesu. Mimi ninatoka, ninajinasua, ninajinasua, ninajinasua kutokana na roho ya shida. Ninajinasua, sitalipa nyumba nimechelewa tena katika jina la Yesu. Nimejinasua, sitakosa kazi tena. Nimejinasua.
Katika jina la Yesu.
Ongea, ongea, ongea.
Tunajinasua kwa mitego.
Nimekupatia dakika 3. Ongea, ongea yote. Rakabagadabashanda. Rebaragadamasaya. Roporetagada. Chochote ambacho kilichukua ibada kikaitoa kwa anga yangu, nimejinasua, ninatoka sasa kwa jina la Yesu. Roho yote ya kunilemaza haitakuwa na uwezo. Magonjwa, umaskini, mapepo na laana hazitakuwa na uwezo. Maneno yaliyoongewa kinyume nami katika jina la Yesu ninaifuta. Maneno niliyoongea kinyume na maisha yangu ninaifuta. Kuna maroho ya kwenu, maroho ya baba yako, maroho ya maisha yenu, maroho ya kule ambako uliolewa. Kwa jina la Yesu, vunja, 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 vunja. Waambie watoke waende, waambie wakuachilie, waambie waachilie maisha yako, waambie wakaende, watoke, jinasue, jinasue kama swala, jinasue. Achilia neema, achilia neema Yesu, achilia neema, achilia neema, tunatoka sasa, achilia neema kuliongewa, tunatoka sasa kwa jina la Yesu, tunatoka. Sekatakata, sisi sio watumwa, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Sisi sio watumwa, sisi hatutalemazwa, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Kile ambacho Mungu ametuchagua kukifanya, tunakifanya, tutatoka, tunatoka kwa jina la Yesu. Kanisa tunatoka, tunatoka, waliongea tunatoka, tunatoka kwa maneno yao, tunatoka kwa mkala yao, tunatoka kwa jina la Yesu. Wakisha moto, wakisha moto, wakisha moto, wakisha moto. Wacha kujihurumia, pigana na wao, piga piga wao, piga piga wao, toka kwao, achilia moto, achilia moto. Sema kwa kambi yao, kukawake moto, kukawake moto, kwa kambi yao, kukawake moto, wachilia, wachilia moto, wachilia moto, wachilia moto, jinasue, jinasue, hawatakuruhusu, lakini jinasue, hawataruhusu maombi, jinasue, hawataruhusu abudu, jinasue, hawataruhusu, jinasue. Hey! Akayabo. Moto iwake, moto iwake.
Retozeperegede, shakatozepadadadada, randosopoledagadiate, yatesedededebosha. Walikuamulia kifo, lakini hautakufa. Kifo ondoka, kifo ondoka, achilia moyo wangu. Kifo ondoka, achilia maisha ya watu wa Mungu. Kifo ondoka, hatutakufa lakini tutaishi, tutangaze wema wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka uende, toka uende kwa jina la Yesu. Tunajinasua, tunajinasua, tunajinasua kama swala, tunajinasua, tunajinasua kama ndege. Kwa mtego, kwa mtego tunatoka katika jina la Yesu. Baba, baba, baba. Shando poreka bozagade. Reporandagadi antozepedada. Shaketozebadagada. Rikabagadade. Rimashedadibadagada. Ribadadadadadabashanda. Yakazeketeketa. Reketorabibadagada. Rekariababasaya. Rikodagadi mahando. Yatererebo shararara. Rekararabagade. Rikararababasaya. Rikadekadabagade. Mando poregedegadia. Retozedadibahanda. Yaliporadigadosha. Yesozebadagade. Mande badagada. Ikaregadagadia. Yatozebegede. Yalakababababasaya. Ikayabo. Shadida dosadida. Redade sakopayama. Itosa liparadada. Kwa jina la Yesu. Mandegerebo zakatata. Rekabababasaya. Rekabababashanda. Yandosa kababa. Itare paradada. Etari paradada. Etari parada. Etari paradada. Itare paradada. Ikakaya bosa kata. In the name of Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Reka baba baba baba. Watu wanakombolewa. Ukombozi umekuja. Unakombolewa. Unatolewa kwa mitego yao. Unakombolewa. Unakombolewa. Hiyo ugonjwa inatoka. Hiyo kisirani inatoka. Inatoka kwa jina la Yesu.
Yeah.
Thank you, Jesus.
Holy Ghost.
Barada.
Holy Ghost.
Shedadadabagada. Shendadadabagada. Rikadabadabazedededebo. Mantelaribashandadagada. Rikabagada. Zabababoza. Reporadidagada. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. May you strengthen us. Let your power be made manifest upon our life. Latozebegede, shataya babosa. Tumejaribu yetu, lakini Baba wewe njoo sasa utusaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Come Jesus for our way in the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Holy Spirit of Jesus. Yeah. Nasikia nikushike mkono, nikutoe hapo. Nasikia tu nikushike mkono, nikutoe hapo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sadadadabo shadadade. Sikia nikushike mkono nikutoe hapo. Umenyanyaswa kwa muda, umelemazwa kwa muda. It is now time to come out. It is now time to come out. Nani anaweza kuwa na kondoo yake akute imeanguka kwa shimo akose kuitoa?
Oh, thank you Jesus. Nataka kama unataka tu nikushike mkono tutoke. Uje hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Just like that. Just come forward. Uko hapo. Ningependa tutoke. Let us come out of our struggles. Let us come out. Just come. Njoo tu hapa mbele. Nataka tu nikushike tu mkono. Takuvuruta kutoka kwa hiyo shimo. Hiyo shimo nitakutoa ndani yake. Whether they like it or not, we are coming out. Eh, shadadadabo, shadadadabagada, shentari parade, zoke begeda. Holy Spirit of Jesus, Holy Spirit of Jesus, Holy Spirit of Jesus, Holy Spirit of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. It is now time. Minister to us. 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 Kila roho ya uchawi nimeikemea kwa jina la Yesu. Uchawi ya maneno, uchawi yoyote, every word of witchcraft that has been spoken against these people, nimeikemea sasa. Wewe roho ya kiuchawi, toka ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo umekamata, anza kuachilia in the name of Jesus. Kila kitu ambacho kiliongewa katika anga cha kukulemaza, sasa kwa jina la Yesu na kikemea. Toka, toka uachilie, toka uachilie, toka uachilie in the name of Jesus, in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Mahali popote ambako walitumia vitu zako as a point of contact kukuhangaisha, sasa kwa jina la Yesu navuja hizo madhabahu in the mighty name of Jesus.
Yes. Yeah. Yes. Yes. In the name of Jesus. Vunjika. In the name of Jesus.
Anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa.
Now. Now. Now.
Kila mtego walioweka wakanasa miguu yako, sasa kwa jina la Yesu naongea kwa ajili ya hiyo miguu, sasa ikawake moto, moto kwa miguu, moto kwa miguu, moto kwa miguu, moto kwa miguu, moto kwa miguu.
Yes. Yes. In the name of Jesus. Yeah. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto hiyo. Moto. Moto.
Mahali walikungojea wakaweka mtego, sasa kwa jina la Yesu hiyo mitego naitegua in the name of Jesus.
Moto. Yes. In the name of Jesus.
Waliweka mitego ukakanyanga, sasa hiyo moto iwake kwa hiyo miguu yako in the mighty name of Jesus.
Yes. Moto hiyo. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Holy Spirit, take over.
Holy Ghost. Now.
Kuna kitu kinatendeka. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Something is happening. Kuna watu wanatembelewa. Spirit of the living God.
Holy Ghost.
Neema ndio hiyo.
Fire Zotaya.
Toka. Toka na kushika mkono.
Oh yes.
Toka. Toka. Toka.
Toka.
Toka. Ndio hiyo power.
Moto hiyo.
Toka.
Yes.
Toka. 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 Achiliwa.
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 Yes.
Achiliwa.
Now.
Achiliwa kutokana na laana ya kwenu kwa jina la Yesu.
Now. Yes.
Toka.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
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 Come out.
Toka.
Come out.
Name of Jesus.
In the name of Jesus.
Toka. Toka kwao. Toka kwao.
Now.
Toka kwao, nipatie mkono. Toka kwao. The mighty name of Jesus.
Yababoshatabaganda. Raboboshila Pradia.
Moto iwake. Moto hiyo.
Mande Prandeske Tabarandas.
Moto na kutoa kwao. Now in the name of Jesus.
Now, in the name of Jesus, come out.
Toka kwao. Toka kwao. Toka kwao.
Toka huko.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
In the name of Jesus, power of God.
Yes.
Ndio hiyo moto.
Moto hiyo.
Waka moto.
Moto hiyo.
Waka moto. Waka moto, wakachanganyikiwe. Wakachanganyikiwe. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Kila kitu chochote ambacho kiliwekwa kinyume na maisha yako navunja.
Now.
Out.
Toka.
Out.
Now.
Kutoka ni kunasuliwa.
Yes.
Ni kunasuliwa na kutoa kwa anga yao.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Yeah. In the name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
The name of Jesus.
Let the fire of the Holy Spirit be upon you now.
Yes.
It's happening. Out!
Now.
Achiliwa.
In the name of Jesus.
Achiliwa. Toka kwa kambi yao.
Toka.
Toka kwa mateso yao.
Chomoka.
Out!
Chomoka.
Out! In the name of Jesus.
Chomoka.
Achiliwa kutoka kwa miguu.
Oh yes.
Miguu.
Oh yes.
Miguu.
Now.
Miguu.
Now.
Achiliwa.
Kwa moto.
Out!
Kwa nguvu.
Kaachiliwe.
Now.
Kwao. Toka kwao.
Yes.
Hiyo ni moto.
Come out.
Moto.
Moto hiyo.
Moto.
Yes.
Moto.
Yes.
Moto, kila kisirani ichomoke.
Chomoka.
Anza kuachiliwa.
Yes.
Fire is on you.
Fire.
Fire is on you.
Moto hiyo.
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 Fire is on you.
Oh.
Nasema hiyo miguu. Hii miguu. Auto. Hiyo miguu. Naachilia moto.
Moto.
Shakato ziparada. Hiyo miguu kutoka kwa magoti kuteremuka, naachilia moto iwake. Hiyo miguu, hiyo miguu, kila mfupa ambao unauma sasa ikateketee, iache.
Miguu. Yes. Kwa moto.
Achiliwa, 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 toke waende in the name of Jesus.
Yes. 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 In the name of Jesus.
Toka kwao, toka kwa hiyo mtego,
Yes.
toka, toka pamoja na familia yako.
Toka. Chomoka.
Out,
Chomoka.
out in the name of Jesus.
Toka.
In the mighty name of Jesus. Power of the Holy Spirit.
Power.
Toka kwao na kuvuruta na kuondoa kwao kwa jina la Yesu.
Toka. Toka.
Wateketee na moto.
Kwa moto.
Kishika huyo.
Kwa moto. Shalabaganda. Yatakabaladia.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Rikababu shakatata.
Yes.
Toka kwao.
Toka.
Hii ni biashara wanalemaza.
Toka huko. Toka.
In the name of Jesus.
Toka huko.
Achiliwa.
Now.
Achiliwa chochote ambacho ulipanga kukifanya ukakifanya.
Yes. Yes.
Out!
Now.
Out! Hiyo roho ya kukulemaza iondoke.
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 Achiliwa.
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 Kwa moto.
Achiliwa.
Yes.
Achiliwa.
Now. Kaya badas ketalida.
Your hands are blessed. One. In the name of Jesus.
Alabaganda.
Shatakato separadidi.
Ayababababus yadaga.
Shika huyu. Rikabu shadadada. Thank you Jesus. Toka kwao. Toka. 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 Toka.
Toka.
Toka. Toka. Toka. Toka. Walisema hutakuwa na fedha zako, pesa yako, watakulemaza kifedha. Right now I command them to be scattered.
Now.
Scatter!
By fire.
Scatter!
By fire.
Scatter! Roho ya kifo na mauti.
Yes. Yes.
Roho ya kifo inakushika mateka.
Toka. Mateka.
Achilia.
Mateka.
Achilia.
Mateka.
Achilia.
Achia.
Mauti. Achilia.
Achilia wewe.
Achilia kifo.
Achilia.
Kifo.
Kamata hiyo.
Out.
Kamata hiyo.
Out. Out.
Kamata hiyo.
Out. Out.
Toka uende.
Out.
Toka.
Out. Fukasa mizigo.
Toka uende.
Funga mizigo yako uende.
Toka uende.
Mighty name of Jesus.
Toka.
Funga mizigo uende.
Haraka.
Funga mizigo uende.
Fungasha hiyo.
Funga mizigo uende.
Fungasha.
It is coming out.
Now.
Funga mizigo uende.
Haraka.
Chini hapo.
Toka.
Chini.
Toka.
Chini hapo. Out.
Toka.
Chini hapo.
Toka.
Chini hapo.
Toka.
Name of Jesus.
In the name of Jesus.
Toa chochote ambacho uliweka ndani yake.
Chomoa.
Toa chochote ambacho uliweka.
Chomoa haraka.
Toa chochote ambacho uliweka.
Chomoa hiyo.
Toa yote uliyoweka.
Chomoa.
Toa yote.
Chomoa.
Toa yote.
Toa hiyo.
Toa yote. Toa yote haraka.
Toa hiyo. Haraka.
Harakisha. Toa yote. Hiyo ni moto.
Na moto hiyo.
Hiyo ni moto. Hiyo ni moto.
Moto. Moto hiyo.
Hiyo ni moto. Kwa jina la Yesu, toa yote.
Moto. Haya kabatakadabaraka.
Toa yote. Toa yote. Toa yote. Kila roho ya kulemaza na kung'oa.
Toa hiyo.
1, 2, 3.
Moto.
In the name of Jesus. Holy Spirit of Jesus. Shatakata. Riparadi sharia dabu. Mande gadu paradi. Toka kwao. Toka. Toka kwa mizizi ya ukoo kwa jina la Yesu. Right now, moto hiyo. Moto hiyo.
Moto hiyo. Moto hiyo. Chochote ambacho walikunyang'anya unarejeshewa.
Yes. Now.
Take it. Take it. Take it.
Now.
Take it.
Rejeshewa.
There is fire there.
Yes.
Kuna moto hapo.
Moto hiyo.
Kuna moto hapo.
Moto hiyo.
Kuna moto hapo.
Moto hiyo.
Kuna moto hapo.
Moto.
Chochote ambacho walikunyang'anya, maono yako, maendeleo yako, right now in the mighty name of Jesus, kutoa huko in the name of Jesus.
Yeah. Yeah. Yes. In the name of Jesus. Chomoka.
Pokea mali yako tena. Ndio hiyo ushindi.
Take it.
Ushindi. Ushindi. Wewe roho ya uoga imekushika mateka.
Oh yes. Mateka.
Teketea.
Teketea.
Teketea na moto.
Teketea.
Uoga. Toka uende.
Yes.
Everything that she fears, I command you out of this life.
Now. Get out.
Out.
Get out.
Out.
Chomoka.
Out.
Chomoka.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Shatari baraka. Yeah. Holy Spirit of Jesus. Yeah. Toa yote. Toa yote. Toa yote kwa jina la Yesu. Every demon spirit against your life now, I command them to loose. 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 Loose.
Now.
Loose.
Now.
Loose.
Now.
There is fire here.
Yes.
Fire in the mountain.
Moto hiyo.
Anza kuchomeka.
Moto hiyo.
Anza kuchomeka. I use this lady as a point of contact to deliver even the husband right now in the mighty name of Jesus.
Right now. Oh yes.
Mahali alipo natuma moto.
Moto.
Waanze kuchanganyikiwa.
Now.
Waanze kuchanganyikiwa.
Now.
Every spell be broken in the name of Jesus.
Now. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Tatalekatoze barada. Nyinyi mnayochukua baraka ya huyu, kila wakati akisema amefanikiwa ndio mnakuja.
Yes.
Right now kwa jina la Yesu anaokoka leo.
Right now. Yes.
Psalms 91 verses 2 verse 3.
Oh yes. Oh yes.
Toka hiyo nira inavunjika.
Chomoka. Now.
Ivunjike.
Let it be broken.
Ivunjike.
Now.
Ivunjike.
Yes.
Ivunjike, twende faith.
Oh yes.
Twende. Twende.
Oh yes.
Twende, tunaenda.
Yes.
Tunaenda.
Now.
Tunaenda.
Yes.
Tunaenda.
Yes.
Tunaenda, achiliwa.
Now.
Achiliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Out in the name of Jesus. Stand. Wewe Lord. Wewe ni mateka sasa. You have no right to torment this lady.
Yes.
Right now in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Nasema pesa yake sio ya magonjwa.
Oh yes.
Pesa yake sio ya magonjwa.
Oh yes.
Toa mikono yako hapo.
Harakisha.
Mahali ambako mnakutananga ili msumbue yangi yake.
Oh yes. Yes.
Sasa tumeenda hapo.
Oh yes.
Twende. Waanze kuteketea.
Kwa moto.
Twende. Twende. Tunatoka kwao.
Now. Now.
The mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Ndiyo hiyo. Roho za munyama katoze paragade. In the mighty name of Jesus. Funguliwa. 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 Haina shida. Funguliwa. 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 Funguliwa.
Right now.
Funguliwa.
Yes.
Funguliwa.
Now.
Out.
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 In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Be free. Don't be okay. Wewe nitakuacha. Jesus. Shatari paragado. Wacha neema ikushukie sasa. Moto iwake Juu yako. Kisirani ondoke kwa jina la Yesu. They have no power over your life in Jesus name. Kuja Mama Njeri, kuja. Toeni sadaka na muende. Kuja. Lete tu. Sijaona nimemwona. Hebu shika tumbo yako. Katika mkono wako. Toa chochote ambacho uliweka hapo. Uharakishe. Toa haraka. Toa hicho uliweka hapo. Toa yote. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Toa hiyo laana. Toa haraka. Toa haraka. Toa. Toa haraka. Toa haraka. Toa ishe. Toa ishe.
Yes.
Toa haraka. Toa yote.
Toyo, toyo.
Toa haraka.
Haraka.
Toa haraka.
Yes.
Toa.
Do it.
The name of Jesus.
Now.
Itapika itoke yote. Vyakula vyao kwa ndoto.
Yes.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Out.
Out.
Freedom has come. Freedom has come.
Yeah.
Freedom has come. Kila mmoja ambaye alikula chakula kwa ndoto, sasa aanze kuachiliwa.
Yeah. Achiliwe.
Aanze kuachiliwa.
Achiliwe.
Aanze kuachiliwa.
Achiliwe.
Kila mmoja aliyekula chakula kwa ndoto, aanze kuachiliwa.
We declare now.
Aanze kuachiliwa.
Yeah.
Kila chakula kwa ndoto wakaanza kuachilia.
Yeah. Kamoto.
Wakaanza kuachilia.
Kamoto.
Wakaanza kuachilia. Moto iwake.
Kamoto.
Moto iwake.
Moto hiyo.
Moto iwake.
Moto, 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 moto.
Inaisha.
Moto hiyo. Moto hiyo.
Toa hiyo kwa tumbo yake.
Moto.
Toa haraka.
Toyo.
Toa haraka. Toa haraka.
Chomoyo. Chomoyo.
Toa hiyo chakula.
Chomoyo.
Toa haraka. Toa haraka.
Kamata hiyo. Yes.
Itapika itoke.
Kama.
Aitapika itoke.
Toyo.
Aitapika itoke.
Toyo.
Aitapika itoke.
Toyo.
Aitapika itoke. Ni chakula.
Tapika.
Ni chakula walikulisha nyama.
Chomoa. Chomoyo.
Nyama za uchawi.
Chomoyo.
Nyama za kiuchawi.
Chomoyo.
Toa zote.
Toyo.
Toa zote.
Toyo.
Toa zote. In the name of Jesus.
Toyo. In the name of Jesus.
Toa ziishe. Toa haraka.
Haraka.
Toa haraka.
Haraka.
Toa haraka.
Haraka.
Harakisha.
Do it now.
Harakisha. Tumesema ni kutoka.
Yeah.
Kama ni kutoka, ni kutoka.
Kutoka.
Toka kwa nabii.
Haraka.
Toka kwa nabii.
Achilia.
Achilie. Toka kwa nabii.
Achilia. We command you.
Harakisha.
And now.
Harakisha.
Do it.
Harakisha.
Now.
Anything that is in her that has connected her to you.
Yeah. Yeah.
Right now I break it in the name of Jesus.
Now. Yes.
Ivunjike.
Vunja hiyo.
Chochote ambacho mnatumia kumuunganisha na kivunja, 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 ivunjike kwa jina la Yesu.
Vunja hiyo. Yeah. Paradaba. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Vunja hiyo. Kwa moto. Kwa moto.
Iishe. Toa yote.
Harakisha.
Toa yote. Do it. Do it. Do it. Do it. Kila mkono wako kwa kifua.
In the name of Jesus.
Be free. 1, 2, 3.
Oh yes.
In the name of Jesus.
Oh yes.
Hey, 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 hey. Shidadadabu shandagade. Si Mungu awabariki na awatende mema.
Amen.
Just come out. Continue fighting your way out.
Oh yes.
You continue fighting your way out.
Oh yes.
Shetani atapenda, lakini wewe utajitoa.
Yeah. Oh God.
Jitoe kwa goli. Na itakuwa sawa. So may God bless you so much. Wale ambao wametutazama kwa mtandao, tuko Vision and Victory in Jesus Christ Church Kiganjo Thika. Thika, ukifika White Line, panda hizo gari za Kiganjo kona 2. Kiganjo bypass itakuweka kona 2, uteremke na hiyo barabara ya kuingia Kimosho Primary. Ukiulizia hapo Vision and Victory ama Ambassador ama ulizie tu kanisa liko mahali kwa pio kwa video, utaletwa hapa na Mungu atakutendea makuu. Tunatoa sadaka, wale ambao tumekuja na sadaka 0721 455 138, 0721 455 138, na Mungu atawabariki. Na yule ambaye ako na cash alete hapa.